Yes, ni wakati mwingine mtulivu zaidi, na sisi kama Vinei tumekuandalia video hii ambayo itakwenda kukuonesha listi ya movie 15 ambazo zimeingiza pesa nyingi tofauti na movie zingine zozote duniani ulizowahi kuziona. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, so ili uendelee kupata video kama hizi na nyingine zaidi nzuri, hakikisha unagusa batani nyekundu iliyopo hapo chini mwa video iliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayotokea ili uwe unapata taarifa kila tunapoachia video mpya, na hapo unakuwa mwanachama wa Vinei TV. Asante kwa kufanya hivyo. Bila kupoteza wakati, acha tuende kwenye listi yetu ya movie 15 ambazo zimeingiza mauzo makubwa tofauti na movie zingine zote duniani. Namba 15 ni movie inaitwa Jurassic World Fallen Kingdom. Ni movie iliyotoka mwaka 2018. Movie hii imeingiza kiasi cha pesa dola bilioni 1.31. Hiyo ni faida iliyopatikana kwenye movie hii, na dola hizi ukizichenji kuja pesa za Kitanzania ni pesa nyingi sana. Namba 14 ni movie inaitwa Star Wars episodi ya 8 The Last Jedi. Movie hii imeigizwa mwaka 2017. Hii imeingiza kiasi cha pesa dola bilioni 1.33. Kwa hiyo imeizidi Jurassic World pointi takribani 2. Namba 13 ni movie inaitwa Harry Potter and the Deathly Hallows Part 2. Movie hii imeigizwa mwaka 2011. Imeingiza kiasi cha pesa dola za Kimarekani bilioni 1.34. Imeizidi pointi moja movie ya Star Wars ambayo imeshika nafasi ya 14. Namba 12, movie inaitwa Black Panther. Movie hii imeigizwa mwaka 2018 na imeingiza kiasi cha pesa takriban dola za Kimarekani bilioni 1.34. Zimegongana kidogo na movie ya Harry Potter ambayo imetoka mwaka 2011, lakini Black Panther imezidi mapointi ambayo ni mamilioni. Namba 11 ni movie inaitwa Avengers Age of Ultron. Imeigizwa mwaka 2015. Hii imeingiza kiasi cha pesa dola za Kimarekani bilioni 1.40. Namba 10 ni movie ya animation ambayo inaitwa Frozen 2. Imeigizwa mwaka 2019. Imeingiza kiasi cha pesa dola za Kimarekani takriban bilioni 1.45, na kumbuka hii ni katuni. Namba 9 ni movie inaitwa Fast and Furious 7. Imeigizwa mwaka 2015. Imeingiza kiasi cha pesa takriban dola za Kimarekani bilioni 1.51. Namba 8 ni movie inaitwa The Avengers. Hii ni ile Avengers ya kwanza kabisa iliyoigizwa mwaka 2012. Movie hii iliingiza kiasi cha pesa takriban dola za Kimarekani bilioni 1.51. Imegongana na Fast Furious 7, lakini hii imezidi mamilioni huko mbele.
Namba 7 nayo pia ni animation, katuni inayoitwa The Lion King iliyotoka mwaka 2019. Hii imeingiza kiasi cha pesa takriban dola za Kimarekani bilioni 1.65. Namba 6 bado inakamatwa na Jurassic World. Hii ni Jurassic World ile ya kwanza kabisa iliyoigizwa mwaka 2015. Imeingiza kiasi cha pesa dola takriban bilioni 1.67. Namba 5 ni movie inaitwa Avengers Infinity War iliyotoka mwaka 2018. Movie hii imeingiza kiasi cha pesa dola za Kimarekani takriban bilioni 2.04. Namba 4 ni movie inaitwa Star Wars episode ya 6 The Force Awakens. Hii imeigizwa mwaka 2015. Imeingiza kiasi cha pesa takriban dola bilioni 2.06, zimepishana kidogo na Avengers Infinity War. Namba 3 ni movie ya zamani kidogo inayoitwa Titanic. Hii imeigizwa mwaka 1997 na mpaka sasa imepata mauzo ya dola bilioni 2.20. Namba 2 inakamatwa na movie ya Avengers Endgame, movie ya mwaka 2019. Movie hii imeingiza faida dola za Kimarekani bilioni 2.79 na ni movie ya mwaka 2019. Just imagine muda unavyozidi kwenda itaingiza kiasi gani cha pesa. Na moja kwa moja kwenye movie nambari 1 ambayo inaongoza kwa kuingiza pesa nyingi duniani mpaka sasa na bado haijatokea ya kuvunja historia yake. Movie hii, kabla sijakutajia na kukumbusha kwanza, ili uendelee kupata video zetu kama hizi na nyingine nzuri zaidi, gusa alama ya subscribe kisha gusa alama ya kengele ili uwe unapata taarifa kila tunapoachia video mpya. So namba 1 ni movie inaitwa Avatar, movie iliyoigizwa mwaka 2009. Imeingiza kiasi cha pesa dola za Kimarekani bilioni 2.84 ikifuatiwa na Avengers Endgame. Lakini tutategemea mabadiliko kwa sababu movie ya Avengers Endgame ni movie ya mwaka 2019 na movie ya Avatar ni movie ya mwaka 2000. Linaloandaa movie ya Avengers linaloitwa Marvel Studios au movie kutoka Warner Bros Pictures, ambazo ni kampuni kubwa na tutegemea makubwa kutoka kampuni hizo. So mimi wananiita Adobe Panther na hii ni Vinei TV. Asante kwa kutazama, asante kwa kusubscribe.
Asante kwa kutazama, na hii ni Vinei TV.